ICC itakuwa, maanake nimesikiliza na nimeona wanasema they have strong case. Je, unaona itasubiri mpaka hadi Samia atoke kwenye madaraka haramu aliyojipachika?
Okay, kitu cha kwanza, acha nikujibu. Kitu cha kwanza, Saddam Hussein alikamatwa madarakani kwa sababu ICC kesi wakiapprove tu, yani huwa wanakutegea pale ambapo natoka ndani ya nchi yako, na maana pale ambapo rais unaona ikitokea hata amesafiri ameenda Kenya, wanaweza kumkamatia hata Kenya, kwa sababu ni ngumu kuja kumkamatia kwenye nchi yake, italeta mtihani. Lakini anapotoka tu, kama Saddam Hussein alikamatwa sijui nchi gani, ndo akata anapelekwa moja kwa moja, unaona. Kwa hiyo kinachofanyika hapo ni timing tu, na ndio maana hata mi naona Samia toka Oktoba akisafiri ni Dar, Zanzibar na Dodoma.
Hajasafiri.
Ehe. Anatoka tu ni na ikiwa nini, mara iko anatuma sijui, mara mwisho nimeona amemtuma yule nani, makamu wa rais Nchimbi, unaona. Lakini vile vile ni kweli kajiweka madarakani, ambapo ile ni kesi nyingine ambayo inakuwa ni matumizi mabaya ya madaraka. Ina maana hapo hakuna demokrasi iliyotumika kwenye uchaguzi, umeona. So kinachotakiwa hapo ana kesi kwanza ambazo zinaweza zikata kesi zaidi ya tatu, unaona, kuwa na madaraka mabaya na ufisadi wa nchi, hiyo najua hiyo hawezi kukwepa, mauaji, unaona. Lakini yote tisa kumi, unaona, yote tisa kumi. Kingine ambacho kitamweka kwenye shida kubwa ni wale watu wake mafisadi wenzie wanaomzunguka, unanielewa? Wale ndo watamaliza Samia, kwa sababu wale, unajua kesi ICC inapokuja swala la ufisadi, wanapita naangalia ile timu yote ya ufisadi wako ile inakuwa against. Sasa je, kama ni hivyo, unategemea Kikwete atakubali umalize huo muhula ukamatwe ili yeye aje kufilisiwa awe maskini? Unategemea kina Rostam Aziz watakubali? Unategemea ndo anaunda timu wanakuua ili kesi ife iishie hapo? No. Kwa hiyo ICC I think bado hajachelewa kwa sababu issue ilitokea mwezi wa 10, leo tuko December, right? Ina maana bado hata miezi 2 haijafika. Kwa hiyo ICC.
Tena mi na sorry na kukatisha tena, naweza kusema kesi yetu wameikubalia kwa haraka ujue.
Yeah, of course. Hii kesi ndo kesi ya kwanza imekubaliwa kwa uharaka sana kutokana na nini? Yaani haina mambo marefu ya kutafuta nini. No, vitu vyote vipo clear. Unaona? Clear 100%. Ndio maana unaona wote kina Msigwa, kina nani wote wanatumia nguvu kubwa kutaka kuaminisha kwamba serikali wale ile vile vyombo vya habari vilivyotoa taarifa ya habari ni uongo, kitu ambacho sio kweli. Al Jazeera ndo chombo kinaaminika dunia nzima. CNN inajulikana dunia nzima, BBC inajulikana dunia nzima. Sasa hivyo vyombo vyote ambavyo vinaaminika dunia nzima vitatu vije kusemea wewe Tanzania, vikusemea uongo kwa lipi? Hmm? Kwa lipi? Kwa hiyo mwisho wa siku ni watu ambao wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe, wanajitekenya wanacheka wenyewe, wanajitekenya wanacheka wenyewe. Ila tukubaliane tu, Tanzania sasa hivi, Tanzania ni nchi hatari, yaani hakuna amani yoyote, japokuwa wanasema amani ipo. Hiyo amani inatoka wapi? Leo kuna watu ambao yani maji sijui eti dumu ya maji sijui wako nauza wananunua 1500 sijui bei 2000, unaona? Sasa kwa mtu ambaye ile 2000 ndo mlo wake inakuwaje? Anaishije? Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tukubaliane kwamba maisha ya Tanzania sasa hivi, Watanzania wana maisha magumu kuliko tunavyofikiria. Anayeongea ukweli Tanzania, kesho anaamka ni marehemu, kesho anaamka ndugu yake katekwa, kesho anaamka hivi. Sasa huo uhuru uko wapi? Hmm?
Hiyo amani iko wapi? Alafu nakutana tu na vijana wa hovyo hao wa UVCCM, hawapati hata mia, hawapewi chochote. Wakiambiwa tu nendeni mwe mna comment hivi, nendeni, unakuta nao wanakuja kivipi? Unaona? Kwa hiyo
Tena wana grupu lao ujue, wana WhatsApp yao na grupu lao.
Okay, I will try.
wana grupu lao la WhatsApp tu.
Kwanza niongezee hapo kwenye PCK.
Yes, karibu kaka, ongea.
Halo.
Karibu.
Unajua ni ajabu, yani ni ajabu kwanza, ni aibu kwa miaka 64 ya uhuru, yani unajiita miaka 64 ya uhuru, kama Dar es Salaam inavyozungukwa na Rufiji, bahari, alafu inakuwa na uhaba wa maji. Unajua ni utaila eh? Kwa sababu ukipiga hesabu ya mashine za kuchuja maji kutoka maji moto kuja kuwa maji baridi kwa matumizi ya Dar es Salaam peke yake na Pwani haizidi bilioni 100. Umeelewa eh? Lakini tumezungukwa na bahari, lakini ndo mji pekee ambao unaongoza kwa uhaba wa maji. Ni aibu, yani ni aibu kuwa na serikali ambayo sio nisemaje, na inatia hasira. Alafu ishu nyingine saa hizi kwa sisi ambao tulikuwa unajua mwanzoni kabla ya Disemba 9 walikuwa wanapanda kwenye live zetu. Umeona? Mfano mimi wiki iliyopita zimekuja namba ngeni kama nane hivi wajitambulisha wanafanya nyama TC. Umeona? Sasa uzuri ni mwenyewe na nawaelewa na wajua, nikawa naishia kucheka tu. Mpaka nafika mahali baadaye unaanza kutumia salaini ambazo sio zipo kwa utambulisho wako. Kwa hiyo machawa wakuwa ni wengi ni wengi ni wengi ambao mwisho wa siku wanahisi wao wanamfurahisha mama, kumbe wanapoteza taifa kwa ajili ya vizazi vyao vijazo. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema hivi, ule uoga kusema hivi kuna wengine walipandikizwa humu mtu kawa nao eti sijui bibi msomi sijui ameshwa sijui nini, ile ilikuwa ni ajenda tu ya kutupunguzia nguvu tusiingie barabarani tarehe 9. Lakini by the way, mimi nafikiri tufike mahali tufanye maamuzi ambayo yanakuwa kuja kuwa na tija. Mimi ninavyojua ukiogopa leo kufa, utakufa tu. Kwa sababu mwanadamu anapozaliwa siku ya kwanza tu ndo unaanza safari yako ya kifo. Umeona? Kufa kupo tu. Yaani kana kwamba leo umeugua eti umeenda hospitali umepona unasema ah, nimekishinda kifo. Hapana, ukimeahirishwa kifo kwa wakati huo, lakini wakati ukifika utakufa tu. Kwa hiyo nataka tufike mahali mahosti, yani kwenye tukiwa kwa magrupu kama hivi tuongee vitu vyenye point na vyenye tija kwa taifa letu. Hawa watu hawana yani hawana nia njema kabisa. Ndio maana leo unakuta wanang'ang'ana, waziri mkuu anazunguka nchi nzima, anavyoongea ni pumba tupu. Yani ziara yake ambayo anatumia kodi ya wananchi sijaona cha maana hata kimoja alichokiongea. Hakipo. Ni upumbavu mtupu unaongeleka. Umeona? Yaani sio wanatuchukuliaje hawa watu. Sielewi yani. Na wasijui wanawaza nini. Ni aibu. Umeona?
Aibu kubwa sana kwa kweli.
Leo hii Tanzania ina kila kitu, alafu kiongozi mkuu wa nchi anasimama aongee utumbo. Mimi tunaambiaga hivi, tujaribu kuzunguka tuangalie hawa watu wangeamua tu kustiki kwenye chakula tu, yani kilimo tu, tunaweza tukalani nchi, kwa sababu tuna maeneo makubwa na yenye tija. Umeelewa? Yaani achana na mambo mengine, sijui madini, sijui kitu gani, takataka gani, achana nazo. Yaani wangeamua kustiki kwenye, watengeneze ajenda zenye mlengo mama kupitia kilimo tu, na nani nchi, na kila mwananchi anakuwa na maisha mazuri. Lakini wao kwa sababu ya tamaa zao binafsi na kuendekeza matumbo yao na njaa zao, wanachukua nchi hii kama wanaendesha familia vile. Ifike mahali tubadilike, tuwe na uzalendo.
Ndio maana ndugu yangu Isaka,
Hii nchi ni ya sisi, ni ya kwetu sisi sote. Sasa kama wao kwa wao wameanza sasa kugeukana, je, sisi?
Ndio maana ndugu yangu Isaka umeongea point sana kaka, yaani Point kubwa sana.
Umeelewa?
Unajua shida ni hizi, wale ni wajanja sana wale wa jamaa, ujanja wao wa kipumbavu. Ndio maana wana kitu kinachoitwa yani, kila anayekuja rais, kila rais anayekuja anakuja na sera yake, yani hawana sera endelevu. Kuna siku moja mimi mtaani kwangu tu nikamoja jamaa moja sisi tulikuwa tunabishana, nikamwambia hivi nyinyi kwa nini yani, unajua nchi haiwezi kaa inaendelea kama kila mtu atakuja na sera yake, yani never, yani haijawahi kutokea duniani. Kwa hiyo hata zile reforms watu walikuwa wanadai, watu wakachukulia baridi tu, lakini hakunaga nchi imewahi kuendelea kwamba wewe unakuja na sera yako leo, mtu ameweka maji, wewe kesho unakuja na sera yako unasema ondoa.
Sio kipaumbele changu. Kwa hiyo taifa kama hilo kuendelea ni ngumu sana, yaani ni ngumu sana. Nimekunote somewhere, yani umekuja na point ambayo of course ni kubwa sana, na ndio kitu ambacho kinatumaliza Tanzania. Watu wanavodai reforms, wala jamaa wana mind sana, wanakasirika. Ukija mfano tumekuwa tena tukibishana mdahalo mtaani huko, tukauliza watu hawa UVCCM, tume ya uchaguzi, mfano tume ya uchaguzi, ukiangalia kile kipengele kwenye katiba, tume ya uchaguzi, kile kipengele kile kimejaa madudu matupu, yani
Fi, mute Fi.
kile kipengele kimejawa na madudu tupu, yani kile kipengele ukiangalia, ndio maana tulitaka reforms. Kile kipengele ukikisoma hivyo unaona kabisa kiukweli nchi kuchukuliwa na mpinzani haiji kutokea bila kufanya reforms, bila kufanya mabadiliko, haiwezi kuja kutokea. Ukiwauliza wanatoka huko, wanatokea kule, wana panic, wanakuwa wakali, tunaanza kutekana kwa sababu umeongea fact. Sasa taifa kama hili unafikiri linahitaji kukombolewa kwa njia gani? Kama sio ni yani, mimi naambia hakuna njia nyingine ya kukomboa taifa lenye kufinya democracy dhidi ya kufight, haikuwahi. Kwa hiyo nafikiri vijana
Fi karibu. Sorry mtu mbaya. Fi naona anasumbua sana hapa. Fi karibu, ongea.
Asante sana, asante sana. Sasa nimewasikia mkidiscuss haya mambo na kuhusu hiyo hoja ya huyu jamaa anajiita mtu mbaya hapa, ya kwamba ili taifa liweze kukombolewa, taifa kama hili ambalo lipo kinyume na democracy ni kufight. Mimi sidhani kama kufight tu sisi kama wananchi itakuwa ni tija moja kwa moja au ni mbadala moja kwa moja, kwa sababu watu wameshajaribu kufanya hivyo, lakini kuna zuio ama kuna sapoti fulani ambayo wananchi wao wanaikosa, ambao mi nadhani hicho kitu kikikosekana, hata tufight kwa namna gani hatuwezi tukafanikiwa, kwa sababu kwa mfano haya maandamano ambayo tuliyafanya tarehe 9 Disemba yalizuiliwa vibaya mno kwa nguvu ya ajabu. Sio kwamba watu hawakutoka kabisa, no. Kwa mfano mimi sehemu ambayo nipo watu walitoka, lakini kizuizi kilikuwa ni kikubwa vibaya mno dhidi ya polisi wetu wa Tanzania. Kwa mimi sidhani kama tunahitajika sisi tu, ni kweli tunahitajika sisi tuweze kupambana moja kwa moja, lakini kuna support fulani ambayo inahitajika kutoka jeshini. Mimi nadhani hicho ni kitu cha msingi sana. Mimi nadhani jeshi letu ni jeshi ambalo lishapoteza nguvu yake tena na thamani ambayo ilikuwa nayo. Sisi ni kama ni nchi ambayo haina jeshi sio tena jeshi la wananchi, ni jeshi moja kwa moja la serikali. Sijui nyinyi mnaonaje hiyo fact?
Ni kweli unachokiongea, japokuwa watu hawataki kusikia hicho kitu, lakini ni kipo, in fact iko hivyo, sema ndo hivyo, ikiongelewa watu wana lakini jeshi, yani jeshi ndo likuwa ndo kitu pekee ambacho cha kuitetea kabisa nchi yetu ina ingesimama, lakini jeshi mwisho wa siku linapelekeshwa na hao mapolisi migambo hao wapumbavu. Yani jeshi, haki ya Mungu, tuna jeshi la kisenge migambo kweli, walinzi wanaenda kuipelekesha jeshi. Ah.
Kwa sababu
issue
Ni kweli mi nakuunga mkono, mi nimekuelewa Fi ulivyosema.
unajua changamoto.
Hata mi nilikuwa nawaza vitu kama hivi na kwa mfano kama sasa hivi tunasema tunatoka, tukabahatika tukatoka, tukawa barabarani, tukapigania nchi, watu wakatoka. Kwa jinsi hii serikali ilivyo very ignoring, ina ignore wananchi, hawasikilizi na hawajali. Huu mama atapanda ndege ataenda Uarabuni akatuacha hapo barabarani. Tunaweza tukakaa barabarani hata mwaka mzima na hasijali, tumekula hatujala, na tukawa tuendelea kupigania nchi na hatuna backup ya jeshi, tukasema kwamba jeshi litakuja ikipita hiyo hayo masaa 74 jeshi litakuja kuchukua nchi. Hatuna jeshi la kuchukua nchi, hatuna polisi, hatuna kitu backup. So kwa hapa tulipofika, mimi naona na bado wanapoteza watu pia, wenyewe kuua ni kitu cha kawaida, wanaona wanaua, wanaona ni sawa, wanaua, wanapoteza watu.
Mi binafsi nilikuwa naona kama tungeweza wote tukashikana kama wananchi tukamchagua mtu mmoja ambao ni Tanzania citizen akaweza kusimama vizuri kabisa kwenye kesi ya nani ya ICC, akaipeleka ile kesi endapo akafuatilia ile kesi mguu kwa mguu, kesi ikaanza kunguruma haraka iwezekanavyo, na tukaomba majeshi ya nani ya nchi nyingine wakaja kutusaidia, kwa sababu majeshi ya Tanzania hayawezi kutusaidia kwa sababu yako chini ya siasa, yako chini ya serikali, so hayawezi kutusaidia kitu chochote. So tukapata mtu mmoja akatuweza kutuwakilisha kama watu ambao wanaishi nje. Tuna nani kubwa sana, tuna mchango mkubwa sana kwenye serikali ya Tanzania. Tunaona hata bajeti yetu ya kila mwaka inayotoka kutoka watu wa nje kwenda kwenye mchango wa Tanzania ni kubwa sana. Kama sisi watu wa Tanzania tunaweza tukakaa tukapiga harambee tukachanga hela ya kulipa mawakili wakubwa na mtu akajitokeza mtu mwenye kujua sheria wa kuweza kusimamia kesi yetu ICC na kuomba majeshi ya nchi nyingine kwenda kuitoa serikali ya Samia. Huo ndo mchango mimi, hayo ndo I mean, hiyo ndo opinion na maoni yangu na ambayo nilikuwa nayaona binafsi. Sasa sijui kama nyie mlikuwa mnafikiriaje, au kama kuna mtu mwingine anaweza kuchangia kuhusu hilo.
Okay. Binafsi mimi naona ni sawa, lakini still kwa jinsi ambavyo sisi nchi yetu inaendeshwa ama kwa jinsi mifumo sasa ilivyowekwa, still bado sisi wananchi tunapoteza tena nguvu ama tuna power kuweza kufanya jambo moja kwa moja na likaweza likatimia. Sijui kama watu wananielewa hii pointi yangu. Ninachoweza kumaanisha ni kwamba sababu nimekuwa nimeshuhudia ndio ambao watu wameweza kuyafanya yote mawili. Kitu ambacho kinakosekana ni kitu kimoja tu, ila saizi haipo tena kwa wananchi. Sidhani kama kuna mtu anaweza akasema kwamba wananchi ni waoga kama zamani. Sijui kama watu tunaelewana kwenye hiyo pointi jamani.
Tunaelewana
Mimi naona sioni.
kweli. Watu ile siku ya tarehe 9 watu walitoka, lakini vizuizi kama ulivyosema Fi, kiukweli vizuizi, yani kila kona kulikuwa na kizuizi, yani mpaka wakaleta mambo eti kwamba eti vitambulisho utembee. Tangu lini Tanzania ikawa na hiyo kutembea na vitambulisho? Tangu lini jamani eh? Au mi sijai, mi ndo niko nyuma, mi sijai kusikia kwenye nchi yetu mtu anatoka eti awe na hicho kitambulisho sijui cha nini, unakaguliwa. Watu ambao walikuwa wameshika tayari washakuwa na mabango yao yamechukuliwa, yametupwa, yamevunjwa vunjwa. Wasiokuwa na vitambulisho nasikia wamepigwa, wamerukishwa vichurachura, wamerudishwa nyumbani, lakini watu kutoka walitoka. Mi naona kila yani ingefanyika ile swala la kuparalyze, kuna vitu inabidi tuviparalyze bila hata kutumia nguvu sijui ya kupigana kufanyeje, kupo njia ya kuparalyze. Sema ndo nchi letu kuna baadhi ya mimbwa minafiki, yani ndo inatuharibia. Tungekuwa wote ni wamoja, hii kitu inawezekana. Kama hiyo mambo sijui mipira, kuna mimbwa mipumbavu, ukienda inaenda kuangalia mpira, unaenda nini kuangalia mpira eh? Unatoa hela yako ambayo unamfaidisha yule mtu na wewe unapata faida gani? Acha, yani hakuna kuangalia mipira, hakuna kuangalia hizo movie zao, sijui kununua hivyo ving'amuzi, sijui viushenzi gani, hakuna kuvinunua, tupi ya mbali. Wewe tafuta bando lako tu, weka MB zako, ingia zako YouTube, ingia sehemu za huku za kupiga nondo. Kata vitu vyote ambavyo wanahusika kuitetea hii serikali ya ushenzi, vyote tutakuwa tuachane navyo. Kama sehemu ya wasanii, wasanii tayari sasa hivi wanafoka yani vinawaingia wao wenyewe wanaanza kuchechamaa. Tunasubiria show ya Nandy tuone itafanyika ifanyiki. Tutafute vitu vya kuwaparalyze hawa watu. Tutafute taharuki za kufanya hata hawa watalii wanaokuja kutalii wasije.
Waone kabisa hii nchi, yani tutoe kabisa na ripoti, ikiwezekana ulimwengu mzima wajue kwamba msije Tanzania sasa hivi nchi haina amani, wasije waishie huko kwa watulie, waende nchi nyingine wakazurule huko, wasije huku kuingia. Yani tukose tu wote wanavyotukomoa sisi watu wa hali ya chini, na wenyewe inabidi wakomoke vile vile, wasipate lolote lile. Chief karibu. Chief upo kitambo, upo kimya. Karibu, ongea chochote. Guys, tap tap screen, tumeni makopakopa, share live.
Sauli, unaweza ukampandisha Francisco Frank.
Salamu alaikum.
Yupo private, simuoni mpaka host ndo ampandishe.
Mimi
Karibu Chief.
asante sana. Mimi mchango wangu nilikuwa nasema hivi. Unajua kuna nchi nyingi zilikuwa zikidhibitiwa sana, serikali na inajaribu kudhibiti usalama zaidi kwa watu ambao kwa waandamanaji, lakini ilifikia mahali wakashindwa, sababu hawa walishindwa ni nini? Wananchi walikuwa wamefanya maamuzi na wamekubali kuwa sasa, endapo ni sawa, tumekubali sote naumia, na tujenge misimamo kuwa sisi tunaumia na tujipange kama wananchi. Sasa hivi wametuzuia, hatuwezi fanya maandamano, hatuwezi fanya chochote, lakini tukae chini kwanza, tujaribu kuangalia ni wapi tulipofeli, sababu maandamano madogo Umoja wa Mataifa hauwezi kuingilia kwa uharaka na kutusaidia, lakini maandamano makubwa na kulingana na hawa wanavyofanya maovu, kuua watu na utekaji vile kama vinavyoendelea. Hii ndio njia ambayo inatuleta karibu sisi wananchi ya kuwa tunaweza tukakomboa nchi yetu kwa mikono yetu wenyewe, ambapo hiyo siku ikifika, ili tukomboe nchi yetu, tutakaa pamoja. Wale watatoka, wale kama ni watu ni wa wale ni wa dini ile, wale hawana dini, tutatoka kwa pamoja kwa kukomboa nchi yetu. Watatujaribu kutuua, lakini hawatatuua sote, na vile vile tutaweza kukomboa nchi yetu na tuwe mahali pazuri, sababu mifano ipo, ziko nchi ambazo rais alikuwa anaua kila mtu, ukitoa kichwa anakuua, ukitoa kichwa anakuua, lakini ilifikia time ikashindikana, mpaka yeye mwenyewe akahama nchi. Sasa tujaribuni kuwaelimisha wale watu ambao wamezungukwa, akili zao zimebeba mavi, sababu kuna wale watu akili zimebeba mavi. Hao ndio watu tunafaa tuwaelimishe na tuwaoneshe kule mbele kuwa huko nyuma kuna nchi zilikuwa na hali kama hii na zilishinda. Mimi huo ndio mchango wangu.
Asante Chief kwa mchango wako. Yes, ulichoongea ni kweli kabisa. Watanzania kwa sababu mi yani mfano mfupi naangaliaga ile Kenya jinsi walivyofanya maandamano yao, walitoka wote, yani kila kona walitoka, kiasi kwamba mpaka mapolisi wenyewe walishindwa wakakimbia. Njoo kwetu Watanzania, yani tumekalia tu midomo bla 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 kila siku ba, lakini hakuna linalofanyika kweli. Kwa mtindo huo kweli tutafika kweli, nchi yetu tutaipata kwa hizo haki tunazozihitaji.
Thamani nani?
Yani.
Na njia pekee wanayotumia kama ulivyosema ni njia za kudhoofisha vijana kutumia njia za mipira na ya haya matamasha ya wasanii. Yaani vijana wakiweza kufunguka tu wakajua hivyo vitu wa kwetu havina faida, tutafika mbali. Vile vitu ni nonsense, hasa kwenye masuala ya football. Wanatumia mpira kutudhoofisha vijana, wanadhoofisha vijana sana kupitia masuala ya mpira. Ni aheri kutokununua hivyo visimbuzi, kutokwenda uwanjani, haitusaidii, haitusaidii tulipofika, haitusaidii.
Yeah, sure, mtu mbaya.
Sure. Sasa ndugu zangu, nyinyi mnadhani tufanyeje? Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu inabidi abebe msalaba wake yeye mwenyewe, na mimi nadhani kwa hatua hii mtu wa kubeba msalaba huu ni sisi wananchi. Nyinyi mnasemaje? Mimi nafikiria labda yangeandaliwa maandamano mengine, kwa sababu pia hatuwezi tukasema tuache au tukae kimya kwa sababu ya vizuizi ambavyo tunakuwa tuna
Maandamano mengine yapo, so hivi ndio kila siku nasikia watu tunaongea humu, jamani tokeni. Maandamano yapo.
ambao unaweza kumwona mtu yeyote siku fulani.
Yani maandamano jamani yapo yanaendelea, kwa sababu haya ni maandamano ambayo tushasema yasiokuwa na kikomo, maandamano endelevu.
Hapa hivi
Wakumbuke karibu.
ya naongea hapa, ishu ya kufanya kwanza, tuanze kusafisha hii TikTok. Hiyo ndio kitu cha kufanya, kwa sababu sasa hivi kitu ambacho kinachopelekea watu wengi kufeli humu na tumeshuhudia. Mimi jana nilikuwepo tu nataka nione kwamba hii issue inaongelewa kwamba mapolisi wamo wanaendesha hizi live ni kweli, ndo kitu ndo nilichokuwa nataka nishuhudie. Nikashuhudia ni kweli kabisa mapolisi ndo wanaendesha hizi live na wanapewa support kubwa sana ya watu kuwasikiliza. Kwa hiyo jana ndo nimekuja kushuhudia kwamba ni kweli kwamba mapolisi wanaongoza na tunawaamini sana katika kupitia hizi live, na hata wakiongea huwa wanaongea kwa ule muonekano kwamba uhalisia kwamba wako pamoja, wapo ndani ya maandamano haya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachopaswa kufanywa ni kusafisha hii TikTok, yani ni yani vijana ile Gen Z, hata kama tunakuja kupeana hamasa na kuongea kwamba tutoke, yani tuwe na lengo moja. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya Saudi Arabia mimi nakukazia kabisa ni kuambia safisheni hii TikTok na tuanze kurudi nyuma kabisa kupeana elimu, kwa sababu ujinga unaoendelea Tanzania ni mwingi sana, na polisi wameshaona kwamba bora walivaa hili swala, kwa sababu wameshajua kuwajenga, wameshafanyaje, wameshawajua fikra zenu na mnachokiwaza. Kwa hiyo mimi nacho na ninawatajia hapa watu ambao jana nimewashuhudia. Wa kwanza ni Tanzania Gen Z News, yule pigeni block sehemu yoyote mnayemuona. Wa pili ni Duda, anatoka Clubhouse ambaye hayupo Tanzania. Pigeni block sehemu yoyote mnapomuona. Watatu ni yule Hasta, yule dada ambaye anakuja anapiga sana nondo. Pigeni block sehemu yoyote humu TikTok mnapomuona.
Ah, dada, hao mapolisi watakuwepo tu, hata wapige block wapi, watakuja tu na akaunti feki.
Naomba nikwambie sababu gani? Sikiliza, sauti zinajulikana. Naomba niendelee. Sauti zinajulikana na pia wanapewa airtime sana ya kuwasikilizwa, na ndio maana hata jana watu walitoka wa kwanza wao kwenda kwa Mwamposa na kufika, waliingiza kundi kubwa sana la mapolisi mpaka vichochoroni, wameingiza mapolisi kundi kubwa sana. Naomba nieleweke ninachokiongea kwa sababu mwanzoni hayakuwa haya maswala, ndio maana uliona hata ile tarehe 29 hamasa ilikuwa kubwa sana, watu walijazwa na ile hasira, wakatoka kwa wingi kwa ushirikiano, kwa sababu ilikuwa na umoja, usikilizano. Hizi TikTok zilikuwa zinaendeshwa kwa msikilizano, lakini sasa hivi huu TikTok huwezi kuwatoa watu kwa sababu mmoja anaongea hili, mwingine anaongea hili. Yule ambaye anaongea negative ndio anapata kusikilizwa, ambaye sio sasa mwenzenu amevaa tu ule uandamanaji. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokiongea hapa sio kwamba ninakuja kuwafurahisha watu. Cha kwanza, unajua kabisa Watanganyika walivyo. Mimi naomba niongelee kuhusu Watanganyika. Moja, wana usaulifu ni muda mfupi sana kusahau kitu. Yaani ni muda mchache sana wanasahau kwamba kuna damu walizikusanya, kuna damu walizipitia, kuna mauaji yalitokea, wameshasahau. Ndio maana hata jana kwa Mwamposa walijazana wengi sana.
Wanajua kabisa Mwamposa yule sio mtumishi wa Mungu, wanajua vizuri, na hawana maji, na hatuna maji hapa Tanzania, hatuna maji hapa Tanganyika, hatuna maji, wanapeana wenyewe kwa wenyewe, tunakunywa maji wanaokunywa ng'ombe. Haya, hilo la kwanza. Nauli za mwendokasi zimepandishwa bei kutoka 650 mpaka shilingi 1000. Hilo linashindwa kwa watu wakatoka wakaandamana, wamenyimwa maji, wamenyimwa na nini. Bado umeme toka jana umekatika mpaka leo hii ninavyokuambia umeme hakuna kabisa. Yani hapa tu ni jijini Dar es Salaam, lakini sio Dar es Salaam tu, ni mikoa karibia 6 nimepiga simu na umeme hakuna, tunaishi giza kuanzia Morogoro kutoka jana siku ya pili leo ninavyokuambia tunaishi giza. Sasa wewe wanayekuja hapa sasa hivi ni kutoa elimu tu, yani elimu ndio inapaswa kutembea, elimu ndio inapaswa kuendeleza kwa kutembeza. Kwa sababu gani nazungumzia elimu inapaswa kuendelea kutembeza? Yani tuanze upya kutoa elimu, kwa sababu wameshasahau kwamba kuna damu zilimwagika tarehe 29. Hata wale waliokufiwa na ndugu zao wameshasahau kama kuna ndugu yake amekufa. Ninakupa mfano, maji hayajatoka sasa hivi ni mwezi mzima, si ndio? Lakini bili za maji zimekuja, wametoa. Kwa nini hawajauliza kwamba maji mbona hayajatoka na kwa nini tunaletewa bili? Hawajauliza. Ni kwa sababu wameshasahau kwamba walichota maji kisimani, walikuwa wanatumia maji ya ng'ombe yaliyokuwa yanatumiwa. Kwa hiyo unapokuja hapa unaniambia kwamba umjui polisi ni nani, anza kwanza kuwapiga block. Sauti zao mnazijua, sauti zao mmeshazikalili. Toweni, pigeni, anzeni kuwapiga block, anzeni kusafisha. Ndio maana ninakuja kusema sasa hivi TikTok imevamiwa. Sasa hivi TikTok ni imevamiwa kwanza na mapolisi, wameshawajua akili zenu. Wameshajua akili zenu ni wajinga ambao mnapenda kusupport negative kuliko mnapenda kusupport zile vitu ambavyo mnawapa airtime kuliko hawa watu ambao waelevu wanawaelewesha. Kwa hiyo hili ndo cha kwanza ambacho mimi ninawashauri. Mimi sikutaka kabisa kuongea kwa sababu nilikuwa tu nataka nijue kwamba kweli hao watu wanaowahisi wanaowapigia kelele humu wengi sana walikuwa wanawapigia kelele block with the Tanzania Gen Z News ni polisi, block New Tanzania Gen Z mnampa airtime, mlikuwa mnakataa. Lakini jana ndio imekuja kuthibitisha Tanzania Gen Z News alikuwa anataka kuwakamatisha vijana almost wengi, lakini kutokana na akili zetu tulikuwa tunaambiana kimya kimya, tumpeni airtime, twendeni sisi kwa Mwamposa. Tumefika kwa Mwamposa, tumewajua walipokaa direction. Ninawapa na Osman Bey, najua mnamfahamu Osman Bey, najua mnamfahamu sana, na tumetoka naye kuanzia Mo 29 walikuwepo. Huyo ni polisi ambaye alikuwa anataka kuwakamatisha vijana. Kwa hiyo mimi nimewatajia hapa, kama mtaelewa eleweni, kama mtoelewa bakini. Safisheni. Cha kwanza ninachowapa point, safisheni hii TikTok. Yoyote mnayemuhisi almost watu 200 wanaomuhisi, pigeni block. Msimpitishe, msimsikilize. Na mkiamua kutoka tokeni, na msipoamua kutoka kuandamana, kwa sababu shida tunayopitia haijamchagua mimi hapa, haijamchagua mimi, ila shida sasa hivi tunayopitia hata hao wanaokataa maandamano nao wanapitia. Kwa hiyo wote tunapitia shida hizi. Shida kama watu wataamua kuingia barabarani, tizoke tuingieni. Kama hizi shida ambazo watu wamekataa kuingia barabarani, okay, tukubali na tuseme kwamba mashujaa ni wale waliokufa tarehe 29. Wanaume ni wale waliokufa tarehe 29. Wengine wote wanaume waliobaki nchini Tanzania wote ni mashoga waliokaa ndani, na wanawake ni wote ni malaya ambao wanaenda kujiuza. Naishia hapo. Cha kwanza nimewapa, safisheni hii TikTok ili na muwape watu elimu ya kujifunza. Asanteni, nashuka.
Asante sana. Asante, kitu ulichoongea ni sahihi, kiukweli ni sahihi, ni kweli ulichoongea. Sema tu kuna kitu kimoja tu, kimoja tu. Hawa watu unajua, hii TikTok ni sio kusema labda ni WhatsApp, tupo kwenye group tunaongea ya humu. TikTok ni tunaongea, yani kama vile mtu unaoga tu nje hadharani. So kiufupi, lolote tunaloongea ni linasikika ulimwengu mzima, labda tu watu kuelewa lugha yetu ndo hapo, lakini ni jambo ambalo kila tunavyoingia Ni kitu ambacho kipo wazi. So kivyovyote mapolisi wapo, hata tublock huyu hata tublock yule, mapolisi wapo, wanasikiliza na wanapeana taarifa. Kilichokuwepo labda tueleweshane, kilichokuwepo ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba tusiwasikilize, tuwapuuze hao watu, tushushe chini, tusiwape kipaumbele watuharibie. Lakini kwa kusema kublock, sijui kublock labda wewe unamaanisha kwenye njia gani, lakini kwa kuwablock hivi kwenye live no, watu kila ukicha wanafungua akaunti mpya wanaingia, na hata asipoingia yeye kuna mapolisi wengi, yani sio polisi mmoja, wapo wengi mno, na wana group lao la WhatsApp ambalo wanapeana information. Kwa hata yeye asipopanda juu kuja kuongea, atakuwepo chini na akaunti yake nyingine, atakaa atasikiliza pale, atapeleka taarifa. Ndo hivyo wameenda kujazana huko. Mange Kimambi, Mange Kimambi anaomba apandishwe. Misi. Mange karibu.
Hello.
Mange Kimambi
Kwani jamani, hapa hakuna moderator? Mbona kuna watu wanatukana hapa chini? Tena kuna huyu Omar Farah anajulikana kabisa, huyu ni polisi, lakini mnamwacha.
Yuko wapi?
Nimecomment hapa jamani, Omar Farah polisi, hata mumblock. Ah.
Ndo. Nacheka
Sasa jamani, we kaka,
nacheka nacheka mambo Mange Kimambi, afu ni mwanamme.
we kaka, majina yote hayo ukaenda kujiweka Mange Kimambi jamani.
Mwampost mjukuu wa nani Clement Mwandambo.
Na ukafunga kabisa kitambaa mdomoni usijulikane jamani, chezea kukuluke.
Yaani nilikajua labda ataongea hata atakuwa ni mwanamke. Wewe kusikia sauti ya je,
Tukikomboa nchi tutaielezea vizuri sana hii story.
kwa kweli kuja kufungua kumbe ni mwanamme. Kwa nini lakini tena na picha akaweka kabisa ya nchi ngumu hii. Ah, nchi ila vijana ila viumbe hii. Dunia yani watu, yani Watanzania aisee, hapana.
Jamani,
Mjua Omar Farah, na kuna mwingine na profile akataa maandamano wa block wa watu wawili hapa chini,
Ah, kataa maandamano ndo kabisa nuwaga na block wa kwanza.
wako chini hapa na Omar Farah, mtu mmoja anaitwa Omar Farah.
Ngoja nitafute. Ila we Mange wewe umetuweza. Chief Godwin, Chief kashuka, ngoja nikaribishe. Lucas, karibu.
Sunflower,
Lucas.
Nani kaniita?
Oh, naona Chief God ndo alokuita.
nimesikia nikiitwa ndo nikasema nikadhani ni wewe.
Oh, ni mimi ndo nilikuwa nakuita, nasema tuendelee na nondo.
No. Sawa sawa. Kingine ni kwamba mnajua hawa jamaa wanajipanga sasa hivi, wanajipanga.
Yaani hawa jamaa
Serikali sasa hivi inajipanga kwa kila njia na hawa jamaa wanajipanga kwa kila njia na wanataka kuficha ushahidi wote na wanajaribu kuwaletea mada zingine tofauti ili msahau kile ambacho kimepitia kama Watanzania.
wanatusikiliza.
So kikubwa zaidi
Shahidi hawezi kuficha kwa sababu ushahidi tayari umeshafika sehemu husika, hawezi ficha.
kwa ushahidi hawezi Kwa ushahidi hawezi kuficha, lakini wanaweza kuparalyze.
Yeah, sure.
Hawezi kuficha ushahidi, lakini wanaweza kutoa makali, sababu sasa hivi hao kitu kikubwa ambacho wanakifanya sasa hivi, awe alikuwa wa CCM awe alikuwa Chadema, kama alisapoti hiyo lazima wamuue ili wafiche. Sasa hivi tuchukue mfano wetu wa Kenya. Sisi kwetu Kenya tulipeleka tuko wako viongozi wetu tuliwapeleka ICC, lakini mwisho wa kuisha mashahidi wote walikufa, hakuna shahidi hata mmoja aliyebakia. Na ukishaua mashahidi wote, ina maana pale hakuna kesi. Kwa hivyo hao kikubwa ambacho wataking'ang'ania ni kuua mashahidi, hata kama ushahidi utakuweko wa satellites, ziko video zilizochukuliwa na kadhalika, lakini ushahidi wa mtu binafsi ni muhimu kutoa ushahidi, na yule ndio mtu wa kwanza wao watakaomtoa uhai, na watatumia mbinu zote, awe alikuwa chama tawala awe alikuwa mpinzani, ni lazima huyo mtu watampoteza kwa njia yoyote. Kwa hivyo inabidi kwa njia nyingine ipelekwe, msitangaze kwa njia nyingine.
Ngoja Chifu, Chifu God, ushahidi wa Tanzania kwa mambo yaliyotokea Tanzania, Watanzania wote ni mashahidi kwa kitu kilichotokea Tanzania, sio kama Kenya ilivyokuwa.
Yes.
Ni Tanzania nzima, watu zaidi ya 10,000 wameuliwa. Ni Watanzania hawawezi uwa Watanzania wote, ni kila mtu ameona, mpaka hadi watoto wameona, watu wazima wameona. Ni mili ilikuwa iko hadharani, polisi wanapiga nani. Ushahidi wetu upo na ushahidi wetu ni wa video na ushahidi wetu pia watu wapo, hawawezi kuua Tanzania nzima. Kwa hiyo hata wafanye nini, sisi kesi yetu ina nguvu na ni kubwa mno, na ushahidi ni wa wazi wazi kuliko wa nani vitendo vilivyotokea Kenya. Vilivyotokea Kenya ilikuwa hakuna kama kilichotokea Tanzania. Kilichotokea Tanzania ni evidence is open evidence. Na all families they don't have their people. Watu wameuliwa na watu na familia zipo, hawawezi ua Tanzania nzima, basi wataua Tanzania nzima, sio kwa sababu wale tu waliokuwepo kwa serikali ndo shahidi. No, as a people, the people that been missing, they been killed, that is the evidence. Kwa hiyo hii ushahidi ya Tanzania ni ngumu sana kuibury, hawataweza kubury the evidence, hawataweza kubury watu wote. Kama wanaweza waue Watanzania wote, ndo hiyo ndo itaisha ushahidi. So kesi ya Tanzania is very strong. That's why I was asking P hapa nilimwambia hii kesi haijawahi tokea hata nani, kuna serikali ya watu wanafanya hizo mambo, wanafanya gizani, wanaua shahidi and then kesi inakufa. Lakini serikali ya Tanzania ilipoua au shahidi ni wa Tanzania, karibia Tanzania wote wameona polisi walikuwa nani wanaua. Je, order imetoka kwa nani? Order obvious imetoka kwa nani? Kwa huyo mama na Shishi alishasema kwamba nguvu serikali ilitumia, walisema serikali ilitumia nguvu kidogo, nguvu kubwa ni ipi? Lazima serikali ingetumia ile nguvu iliyotumika kwa sababu ya kulinda mali, kwa sababu wananchi walikuwa wanachoma mali. So hiyo ameshajiweka tayari pale, na ushahidi wetu sisi ni nchi nzima ni ndo shahidi wa what happened Tanzania. So hii serikali ya Tanzania haijui what they're dealing with, kwa sababu our evidence is ready out there.
Mi nilikuwa na kama mnasikia Watanzania wa Gen Z wote wapambanaji ambao tunataka haki kwenye nchi yetu, tunataka mabadiliko ya nchi yetu, inabidi twende kwenye lile bunge la Ulaya lile linaingia kila siku pale, twende Watanzania wote tu comment pale chini kwa lugha ya English. Inabidi mtu mmoja aende, tuende pale tuandike kwa English na watu wote wakope yale maneno, turudilie wote kwa pamoja pale chini kwamba Tunazuiliwa kufanya maandamano, tunaendelewa kutekwa. Tanzania is not safe. Tanzania, yani tuelezee pale, kila mtu aandike hivyo kila siku, maana wenyewe wanafungua kila siku, tuandike hivyo ili wajue nini kinaendelea. Tusiendelee kukaa kimya, tusiendelee kuongelea tu wenyewe kwa wenyewe tu huku kwenye live zetu huku, tunaendaga wawili tu. Unaona, huyo sema tunaendaga wawili. Ngoja hii kitu tutapita kila live, nitaihamasisha, tutaenda tu, tutaenda tufanye kampeni.
Tufanye kampeni, yes, tufanye kampeni. Alafu kuna YouTube, kuna nani, senator mmoja alikuwa na nani anahojiwa, ni wakili wa nani wa ACC, alikuwa anahojiwa hii issue ya tarehe 9 iliyopita, wakasema kwamba tarehe 9 watu walikuwa wanaandamana, lakini nchi nzima iliwekwa lockdown. So ile lockdown pia imetusaidia kwa sababu dunia nzima inaonyesha kwamba tulishindwa kutoka kwa sababu mauaji yaliyotokea ya nyuma na lockdown, watu wanaogopa kwa sababu waliweka lockdown kwa sababu watu watauliwa. Kwa hiyo that was big pia, na hii sasa hivi ya tarehe 25 pia wakiweka lockdown ikionekana kwenye nchi nzima pia italeta uzito. So tuendelee kunani tupige kampeni hii unayosema, tuende kwenye bunge kule tuandike, tuandike, tuandike. Me, I agree with you.
Yaani inabidi tufanye hivyo, inabidi tupaze sauti zetu. Tukiendelea tunaongelea tu kwenye huku, tunapiga nondo tu huku wenyewe kwa wenyewe, ulimwengu hawezi kujua. Lazima tuingie sehemu husika kama jinsi tulivyoingia mwanzo na kuwaelezea kila kitu, tuingie tena huko huko. Hata Aljazira kule wanafunguaga live, inabidi tupite, tukiona tu Aljazira wamefungua wako live, tunatumiana hiyo nini, tunaenda wote kwa pamoja, tunaenda tuna comment nyingi nyingi za vurugu pale, waone wajue ukweli uliokuwepo sasa hivi nchini mwetu. Tunapokaa kimya, hata na wenyewe wanaona kwamba tuko sawa.
Wana Saudi Saudi Al Jazeera wanaingiaga live muda wa saa 2, sijui Tanzania inakuwa saa ngapi. Kila siku wanaingia live pale na nchi kibao wanaingia wanatoa matatizo yao, na unaona kabisa wanasoma hizo comment, lakini hawazisemi loud, lakini wanasomaga hizo comment, unaona kabisa wako wanasogelea hizo comment. Kama tunaweza wote kujumuika kwenye hizo live zao za Instagram, tunaweza tukafanya hivyo, tukajumuika kwenye live zao za Instagram tukaandika comment nyingi na kidnap Tanzania na bendera ya Tanzania tukaweka.
Sasa nyingi na tuwe wengi, sio mtu so watu watano tu, asiwe watano au ni wadogo sana, wanaona tupo serious. Lazima waone pale tumefululiza jinsi tunavyokuja hapa 100 200, tukiingia wote kule 100 200, wanaona tofauti, wanaona no, hii kitu iko serious, lazima watasimama na wenyewe. Lakini tunapokuwa tunapiga blabla zetu tu, tupo wenyewe tu huku Waswahili tu hapa tunaongea Kiswahili, hawawezi kujua chochote kinachoendelea na wao
Na vile vile kama tunaweza Saud, kama tunaweza tunani wa Tanzania tuingie kwenye DM za nani za yule Larry wa CNA, tutume message as much weekend mambo ya kidnap na mambo yanayotokea, tutume tutume tutume, and then yeye yule Larry anafanyaga investigation zao wenyewe wanafanyaga, and then wakisha prove wanazirusha kwamba waone kwamba Tanzania haijapoa bado, mambo ni mambo ni yanaendelea na mambo ni makuu ni nani ni hatari na tunahitaji msaada.
Yes. Ni hatari, tunanyamazishwa. Yaani inabidi tuambie kwamba tumekontroliwa mno, tunanyamazishwa, hatuna amani, hatuna freedom, hatutakii kuongea chochote. Inabidi tuongee huko kwa hawa watu huko, tuongee kwa sababu wenyewe kila siku wanapaza sauti kuongea eti kwamba nchi yetu ina amani, nchi yetu ina amani, na hali ya kuwa hatuna amani yoyote, hakuna haki zozote. Huwezi kusema kuna amani afu mnatunyima haki. Tunahitaji freedom of speech ya kuongea, lakini leo hii imekuwa tukiongea tunatekwa. Tena inafika hatua mtu unaenda kumtekea mtoto wake, mama yake, dada yake, eh? Kwa nini? Yaani anaona kanishindwa mimi, anaona kwenda kuchukua familia yangu. Kwa nini tunafikia huko? Yote kwa kuongea ukweli. Kwa nini mnakataa ukweli eh?
Okay, dada Saudi,
Mnatuumiza kwa kiwango kikubwa mno.
Leo hii kama hivyo watu wamemaliza kusoma, wamemaliza vyuo, mzazi kashauza ng'ombe zake, anategemea kwamba mwanangu namsomesha, baadaye atakuja kupata kazi nzuri, ng'ombe zangu zitarudi. Alafu mnatuletea usenge wa kutuambia kwamba wakajiajiri wenyewe kweli? Sasa kuna haja gani ya watu kusoma? Kuna haja gani ya kusomesha?
Sasa kwa pointi hiyo dada Saudi, samahani nimekukatisha kidogo.
Mm.
Kweli nimesikia hapo mnazungumzia kwamba tunaweza tukaenda tukacomment kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti. Ni kweli hiyo ina tija, lakini main point bado nguvu kubwa ambayo inahitajika, ambayo hiyo ndo ya msingi, bado ipo mikononi mwetu sisi wenyewe. Unajua hata mataifa mengine, kwa mfano labda bunge la Ulaya, ni pointi ndogo sana ambayo inaweza ikatupelekea wao kuja kufanya kitu chochote. Yaani inamaanisha ni kwamba hawana maamuzi ya moja kwa moja kwenye nchi kama ya kwetu sisi Tanzania. Isipokuwa mimi nilichodhani, hata muda ule niliuliza, jamani, maandamano kwani ni lini? Nitaka nijue kwamba tumepanga labda tarehe 25, lakini je, raia audience inajua hiyo kitu na inajua kwa userious upi? Hiyo ndio ilikuwa pointi yangu. Ni kwamba nachomaanisha kweli tunaweza tukawa tuna comment wapi wapi na wapi, lakini bado nguvu ya kiasili na nguvu ya msingi bado ipo mikononi mwetu sisi wenyewe wananchi, sisi wenyewe wa Tanzania, kwa maana ya kwamba watu wajue, watu waelewe kwamba lini tena kuna maandamano, lini tunahosti maandamano, na wajue kwa sababu gani. Sababu nimejua kitu kwamba Watanzania wengi hawajui kwa nini tunataka tuandamane, hawajui kwa nini tunahitaji mabadiliko. Watu wanadhani tunaandamana kwa sababu hatuipendi CCM, labda tumpendi Mama Samia. No, nchi hii inahitaji mabadiliko. Watu nadhani wajue kitu hicho kwamba nchi yetu hii ina makosa mengi sana. Mimi nadhani tungezidi kuendeleza hii kampeni ya kwamba ni tarehe 25 ni maandamano, kila mtu awe anajua hiyo kitu na mzunguko.
Free. Ngoja nikwambie. Free, ngoja nikwambie. Ndio maana nikasema hivi, mimi naona turudi tena nyuma kwa sababu watu wamesahau. Yaani mimi ninavyowaambia watu wamesahau, mnielewe. Yaani turudini kuanza kutoa elimu. Kwa nini tena tunaingia barabarani kwamba tumkumbushe yule mtu aliyofiwa amezika nguo, tuanze kumkumbusha. Tuanze kumkumbusha, wewe umezika nguo, hujapata mwili wako. Tuanze kumkumbusha. Tumkumbushe huyu mtu aliyetoa bili ya maji mwezi mzima maji hakuna. Tuanze kumkumbusha. Tumkumbushe huyu mtu ambaye anasema kataa maandamano. Ngoja nikwambie kitu. Hii ukimuuliza kataa maandamano, anakwambia hivi, anakujibu, ukiambia kwa nini tunasema tukatae maandamano, anakwambia ukamwambia kuna wenzetu walikufa, walikuwa wanapigania haki, wanataka haki ya uhuru wa katiba, uhuru wa kuongea, unamwelezea vitu vile vya msingi. Anakwambia mbona wewe hujafa? Au mbona mimi sijafa, nilikuwa ndani. That is fucking, yaani wanaongea utumbo tu. Yaani mimi nawaambia hivi, tuanze kurudi nyuma. Umesikia darasa ujao mimi ninavyoongea? Unasikiliza?
Hiyo ndo fact.
Unasikiliza?
Yaani nakusikia kabisa kipenzi, nakuelewa.
Nyuma. Ndio maana hata hawa mapolisi hao UVCCM wanaovaa nguo za mapolisi hao wote wanakuja hapa kupanda juu, wanakuja kutusikiliza, sio wale mapolisi original. Hao wote wanakuja kupanda juu hapa kutusikiliza ni UVCCM waliovaa magwanda ya nini ya polisi. Hata jana tuliwashuhudia ni vidogo tu, sema tu ni ile, unajua jana kilichokuwa kinatuuma pale kwa Mamposa sio wale mapolisi, ni wale watu waliojazana pale. Unaona? Yaani kilikuwa kinachoniuma ni wale watu waliojazana pale, unakuta ni sio vijana, ni wamama, ni wababa, ni wazee, ni watoto ndio wamejazana pale. Unajiuliza hawa watu wanapitia shida kama hizi tunazopitia, wanajua kwamba wao ndio waliotusomesha, wao wakuu wao wametuambia tujiajiri. Wanalijua hilo? Wanajua kwamba kuna mtoto wa mbunge aliyofariki kafariki tu juzi, kapewa mtoto wake ubunge, anaendelesha hii nchi. Wanalijua hilo?
Kwa hiyo ndio maana ninawaambia hivi, Moya 29 tulianza kutoa elimu kuanzia mwezi wa 4, kuanzia Tundu Lissu yuko ndani. Kwa nini Tundu Lissu yuko ndani? Kwa nini hawa watu kwa nini haki hakuna? Kwa nini? Unajua watu wote wanaotuona kwamba sisi tunapigania haki ya hili taifa, wanajua kwamba sisi ni wapinzani. No, sisi sio wapinzani, sisi hatuna chama, sisi ni watu ambao tunapenda haki. Kwenye taifa letu hakuna haki. Mtu akumbushe. Unajua kuna mtu kasahau kabisa kama kazika nguo, mnajua hilo? Kasahau kwamba ya maji anatumia anahisi kama anatoa bombani, kasahau kama anabeba ndoo kutoka Mlandizi mpaka hapa kwa Matias. Kasahau kama ananunua dumu shilingi 3000, 4000, 5000, kasahau. Hivi sijui mnanielewa ninavyoongea? Ndio maana hata mkisema muende mkacomment kwenye bunge sio la Ulaya, sio mkacomment kwenye nini, kuna watu wamesahau hawezi kwenda. Kuna watu napigisha porojo hapa hawezi kwenda. Kuna watu hapa mamia vijana wamesahau kwamba kuna vijana wenzao wanakuwa mashoga kwa sababu ya kukosa ajira, kukosa pesa, kukosa nini. Wanasahau kama kuna vijana wamesoma, wana elimu yao kubwa tu. Ndio hao wanaongozwa kwa mashoga. Yaani hakuna nchi ambayo inaongozwa kwa ujinga kama Tanzania. Wasomi ndo wajinga. Unamkuta mtu kavaa gwanda lake lile, kavaa lile nini lile lipro lake, alafu anakwambia mnapenda ugomvi, mnapenda haki, hamtaki kwanza amani hakuna Tanzania, amani hakuna. Hapo halina ajira, hapo halina wazazi wake ndo wameuza mashamba, ng'ombe ndo wamemsomesha, wamemwambia akajiajiri. Kasahau kwamba kuna wanu yule mtoto wa rais kamwambia nenda kajiajiri, yeye mwenyewe hajasoma, yule mtoto wa rais hajasoma. Kasahau kwamba kesho na kesho kutwa anaweza akatekwa, akafilwa, akabakwa, akatupwa pale. Kasahau kwamba hakuna mahakama, mtu wa mwisho kumsaidia ni rais, ambaye huyo rais ndo kaibeba katiba nzima ya hii nchi. Yaani rais ni Mungu wa Tanzania. Kasahau kwamba yeye hata akifanya kosa hawezi kusamehewa mpaka rais apitishe msamaha, kwamba mimi ninasema ninaamua kwamba wewe ni kuue au wewe uishi. Kasahau kwamba hilo taifa ndo lipo hivyo. Sasa hivi Tanzania ukikosa haki yako, wakikugandamiza, mtu wa mwisho kukuokoa wewe ni rais. Ni rais. Yaani wewe rais akikupitisha ufe unakufa, wewe rais akikwambia wewe ishi unaishi. Hiyo ndo taifa la Tanzania lilivyo. Lakini kuna vijana wapumbavu wajinga wako pale kataa maandamano, ukiwahoji maswali yao yako simple simple tu, wanakwambia amani amani amani, hawana maji, amani umeme. Siku hii ya pili ninavyoambia, siku ya pili umeme hakuna, tunaishi giza, tunatumia viberiti Dar es Salaam. Sio wapi? Dar es Salaam. Mimi nawaambia anzeni, achana na maandamano, wataandamana. Kuna mtu kaniambia hivi, nchi haifiki mwezi wa kwanza wataandamana wenyewe, kwa sababu sasa hivi ugandamizaji ni mkubwa. Unajua ni mkubwa. Kuna watu wanakufa wenyewe, wanaamka asubuhi wanakufa kwa sababu wamekunywa maji ya ng'ombe jana. Wakienda hospitalini hakuna madawa, mnalielewa hilo? Hakuna madawa sasa hivi. Ukiumwa ukimwi unaenda kununua kidonge shilingi 5000, 2000, 5000, 2000, kidonge kimoja. Utake usitake utapata, utakufa na ukimwi. Watu hawana hiyo fedha, wanakufa na wavyoambia. Watu wanakufa asubuhi na mchana, wanakufa wenyewe, hawana chakula, wamegandamizwa kwa kila kitu, wataandamana wao wenyewe. Nyie toeni tu elimu, yaani nyie mlioelimika, toeni tu elimu, toeni tu elimu. Wewe waambie, kwa sababu wewe yani anzeni upya. Yaani kama hapa kunaanza, anzeni upya. Wewe umeelimika kidogo, toa tu elimu. Usimfosi usajie akaandamane, usimfosi, ataandamana mwenyewe. Hata mwenyewe atatoka ndani. Hakuna chakula, wanaume wanazidi kuwa mashoga, serikali yao ndio inasapoti mashoga, serikali yao inasapoti umalaya, wanawake ndio wanazidi kujiuza. Utakubali mtoto wako unamsomesha anakuja wanakuletea hapa, anakuletea ushoga, anakuletea umalaya ndani? Yaani hana elimu afu wameshamwambia akajiajiri. Hawa wasomi sio wameambiwa wakajiajiri, hawajapewa hata mtaji wa kujiajiri. Ataumia, atatoka mwenyewe nakwambia. Nyie mlioelimika, toeni tu elimu, kwa sababu nchi inakera, nchi yenyewe ukiwatizama. Na narudia tena pointi yangu kwamba kwa Mwamposa jana hatujaogopa wale maskari, ila kilichoniuma ni wale watu waliojazana pale. Hilo tu libebe kichwani.
Linyanyulie mikono juu kwamba kuna Tanzania kuna watu kasahau kwamba alizika nguo, linyanyulie mikono juu. Kuna Mtanzania leo hii kasahau kwamba maji alikatika mwezi mzima. Kuna watu tu wanapelekeana kama mmeona magari Masaki yanaenda mafaya faya. Sasa hivi jana tu jengo limeungua pale Kariakoo, hakuna hata maji ya kuzima lile jengo, limeungua lote la biashara. Wataandamana wenyewe Saudia, unaona unalazimisha wataandamana kwa sababu lile jengo lilikuwa lina biashara lina nini lina nini, lote limeungua, maji hakuna, fire lile gari la fire lile linapelekea maji mabosi matajiri wanaowakandamiza hawa wa chini, ambao hawa wa chini ndio wanakuja huku mitandaoni wanakuambia kataa maandamano. Senge, Watanzania ni wajinga na wanaongozwa na watu waliosoma. Wasenge na wataandamana
Tena bafala kabisa hao wanaongea hivyo, yaani ni mavi kabisa ubongo wao.
Watatoka wenyewe, watatoka wenyewe. Naomba na mimi niongee kidogo kwa kweli, inatia huzuni, inahuzunisha kwa kweli. Mimi wale watu niliwaangalia nikasema hivi hawa watu ni wanaishi Tanzania, kwanza wametoka mkoa gani?
Karibu.
Nikajiuliza sana, lakini nikatathmini nikasema hawa watu hawa ni wa Dar es Salaam. Nyie mlioweka vikombe mtashusha live. Nikasema hawa watu hawa ni wa Dar es Salaam kwa sababu haiwezekani mkoani watoke watu wengi hivi. Sasa kama hawa watu ni wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam kuna matatizo kama yote, lakini yani tukitangaza ishu za maandamano watu hawatokei, lakini kwenye mambo kama hayo utaona kama nzi. Kwa hiyo point ni kwamba ni kweli watu itafika stage watatoka wenyewe, lakini tusikate tamaa kwamba eti tupostpone kwamba maandamano tuyarudishe nyuma. Sisi tuendelee kuhamasisha maandamano tarehe 25 tutoke. Lakini pia kitu kingine kilichotuangusha hapa katikati, amani ilikuwa kubwa sana. Unaona, amani, tulikuwa tunaambiwa amani, mtu akiongea akionyesha hisia zake, ambia hapana, sisi tunataka kodi, tunataka watu waongee kwa kodi, tunataka watu watoke na maziwa, tunataka watu watoke na maji. Unajua ile pale inashusha ile morali ya watu, yaani inamshusha mtu.
Sorry kidogo the hero, sorry kidogo. PSK mpandishe Tanzania hapa. Yupo private, mimi huku simuoni.